Kenya imeahidi ushirikiano mwema na Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Uhuru Kenyatta akimtuma Waziri wa Michezo Amina Mohammed kuhakiki uhusiano huu. Hata hivyo, Suluhu anaonekana kupendwa na idadi kubwa ya Watanzania kufuatia juhudi zake za kupigana na ufisadi ili kuimarisha utendakazi wa serikali. Patroba Ojwang anaripoti hii.
Rais Samia Suluhu Hassan anaonekana kusifiwa zaidi wiki chache tu baada ya kuchukua usukani kama rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha John Pombe Magufuli mwezi wa tatu mwaka huu. Samia alichukua usukani Machi 19 na mara moja akaanza kuchapa kazi kwa kumteua makamu wake Philip Mpango na kisha baadaye kuwafuta kazi viongozi wa taasisi mbalimbali wanaodaiwa kushiriki ufisadi. Kulingana na rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, Suluhu ameanza kazi kwa njia ya kutamanika.
Na mambo ambayo yameanzwa na mtu mwingine na ambayo watu wanayataka, wanayapenda. Tumemshikilia mama, tunataka haya, tunataka sasa, tulieni, mtatekeleza haya. Tuache fitina, tupatikane umoja, tushikamane, twende tuendelee. Na hawe ndo kama hivyo. Jana ametoka wapi? Uganda, katika kutekeleza hayo yaliyoachwa njiani na mwenziwe, na itakwenda hivi hivi, na panapohitajika jipya ataongeza kidogo.
Kinyume na marehemu Magufuli aliyekana kabisa kwamba korona haipo Tanzania na Watanzania wasihofu, Suluhu ameonekana kukubali kuwa gonjwa la korona lipo na ndiyo maana akatangaza kuunda kamati ya kitaalamu ili kuchunguza ugonjwa huo na kumpa ushauri mwafaka.
Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu.
Mnamo Jumapili, Suluhu kwa mara ya kwanza kabisa kama rais alizuru Uganda alipokutana na Rais Yoweri Museveni ili kuweka makubaliano ya utengenezaji wa bomba la mafuta kutoka Entebbe, Uganda mpaka Tanga, Tanzania, bomba la bilioni dola 3.5 ambalo litakuwa kubwa zaidi duniani kote ili kukidhi mahitaji ya mafuta katika mataifa hayo mawili. Nikiripotia Dira ya Hope TV, naitwa Patroba Ojwang.